Wakati alikuwa anaita watu wa hapa akajifanya hajaniona. Mheshimiwa Rais, viongozi wote walio hapa, viongozi wa kanisa tukiongozwa na Daktari Kipsoi, wananchi wote wa Baringo, Elgeyo Marakwet na Pokot, chamgei. Chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Najua hata wenye waendi kanisa wamekuja hapa. Hebu tuinue mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimefurahi sana. Yangu yatakuwa machache sana Rais. Kwanza nataka niseme pongezi sana Kipsoi. Umehubiri kila kitu. Hata tungekuwa na uwezo hatungeongea. Kwa sababu yale maneno yote umesema ninye tumekuwa tukirudia hapa. Mimi mwenyewe nimekuja hapa wakati mwingi nikiomba mambo ya amani. Na unajua watu wengi hawajui, nikiwa mdogo nilikuwa nikitembea hapa sana. Na hakuna hata siku moja nilikuja bila kurudi bila mlio ya bunduki. So mambo ya amani ni mambo inafaa hata tusiombane, tutengeneze. Saa hii hawa watu wote wanalala kwa amani. Hata sisi wenye tuko kule town tunalala kwa amani. Kwa amani mkiwa na shida hapa, hata roho zetu siko na shida kule. Mimi nataka niseme jameni, nilifurahi sana Kamket akiongea hapa. Unajua Kamket, hata kama wewe hukuwa mkora, lakini kuna vile watu walikuwa wanaamini kuna maneno hapo. Lakini kuanzia ukuje na tushikane sisi wote, mimi nafurahi sana. Kwa sababu mkutano mwingine next tutafanya ng'ambo hiyo kwa Kamket. Mkutano mwingine tutafanya upande ile ingine. Na mimi nataka niwaombe. Vile Bishop alisema, jameni, Bishop kwanza amepea kila mtu mchanga yao. Sijui Bishop kama ulitumana hiyo mchanga usiku iletwe kutoka kila kaunti. Jameni, tudumishe amani. Mimi nataka niombe maneno mbili Rais. Watu wa sehemu ya Kamket walikuja wakanitembelea wakati ya Christmas. Na wakaniambia sisi tunaomba wale KDF wako kwetu wasitoke. Hata unajua wakikuja mara ya kwanza walikuwa na wasiwasi, walikuwa nafikiri wanakuja fujo. Lakini saa hii wameona wanakuja kujenga shule, wanapiga rangi mashule hapo, wanaongea na wananchi na wako na bunduki hapo na wako na amani. Mimi nilikuwa naongezea tu Rais, hii kaunti tatu tutafute shule sita tuwe iwe boarding school. Na iwe boarding school yenye iko na program ya chakula. Hata wenye wanaenda wako day na wenye wako boarding kukuwe na chakula kwa shule. Hii maneno yote itaisha. Si ni kweli jamani? Watu wangapi wanaamini kabisa 2025 hatutasikia bunduki? Hebu nione kwa mkono. Na nataka tena niseme hapa ni kanisani. Na nimefurahi sana Father wakati ulikuwa unaomba maombi yako hapo. Tunataka hii, tunataka hii, tunataka ile, tunataka ile. Unajua Bishop Kipsoi, sisi wote ni Wakristo. Na hakuna siku sisi tunakujanga kanisa bila nyinyi kutuita. Tunakujanga wakati mmetuma kadi ama mmetutembelea. Na yale mambo Bishop Koskei amesema hapa, because this is 2025. Mimi nataka niombe Rais, sisi wote ni binadamu, tunakosea, si ni kweli? Nilikuwa naona bishops wetu wakisoma ile kusema wakora sijui nini sijui nini sijui nini. Lakini nikwambie Rais, maajabu, hawa wananchi ndio wanajua, kwa sababu hao ndio wanatoa pesa kwa harambee. Wanajua uzito ya kanisa. Hawa fathers wadogo hawana issue. Hawa father, wale bishop wachache pale juu ni cartels. Na cartels siko kila mahali. Cartels siko kila mahali. Lazima tuambiane ukweli. Sisi ni Wakristo. Sasa wewe father sahi umeomba sahi tusaidie hii, tusaidie hii, tusaidie hii. Wewe unafikiri tungejua hiyo maneno kama hujasema? So sisi wote tuungane na tusameane 2025 na turudi tufanye kazi pamoja na tushirikiane na tusaidie rais. Unajua tunaona watu wengi kule mtandao. Mimi nataka niombe. Wazazi wangapi wako na watoto Gen Z hapa? Hebu muinue mkono wako na Gen Z kama mimi. Wenye wako na watoto Gen Z kwa nyumba yao, inua mkono. Najua ni wengi. Si nyinyi wote? Kila mtu aongeleshe mtoto wake nyumbani. Nidhamu ya kwanza inaanza kanisani na nyumbani. Kwa sababu ile maneno iko kwa mtandao siku hizi ukiona, halafu mtu mmoja watu wanasimama, watu wachache hapo, oh rais anafanya hii, oh maneno ya abduction, oh maneno ya nini. Unajua rais pia umenikosea kidogo.
Ile siku nyingine ulitangaza waziri, nilikuwa nafikiri unasema Kipchumba SUDI. Kumbe ikakuwa Kipchumba Murkomen. Tena juzi nimesikia tena, nilikuwa nategea ukasema tena Kipchumba Murkomen. Sasa wangenipatia hiyo docket hiyo ya usalama siku 3 peke yake. Hiyo watoto na ujinga hiyo ya kuchora vitu kwa maneno itaisha. Kwa sababu lazima tu, hakuna inji inaongozwa na upuzi. Lazima inji yote inaongozwa na katiba na heshima. Si ni kweli? Yeah. Na mtu asikutishe rais. Unajua mimi nasikia, mimi naona ule mtu tulifukuza bado anaongea hapo. Mwingine anasema sijui nini hapo. Oh my, kuona inji yenye mtu anaenda term moja. Hakuna hiyo. Wataruka juu chini. Lakini mambo itakuwa sawa. Ya mwisho kabisa, Kamket amesema hapa ati yeye ni watu wa 24. Ati hata tunasamua rais, hapana. Sisi ni watu tunaheshimu katiba. Rais umebakisha mwaka 8, ufunge virago uende nyumbani, mwingine atuongoze. Asante, Mwenyezi Mungu awabariki sana.